Zipige koni lazima ziyeyuke, tuna jambo letu wananchi katika uwanja wa Chamazi.
Wewe Utopolo, huo wimbo huu nani kakufundisha wewe?
Oho. Ah, si unajua mimi
Azam anaongoza ligi, wewe una hofu wewe?
kuongoza ligi sio sababu ndugu yangu. Hata mti huwaga unaongoza kimvuli, lakini baadaye kimvuli kinapotea. Kwa hiyo kuongoza na ligi nani huyo Azamu hata sishangai.
Ujeuri huo unaupataje sasa? Kwa vigezo vipi wakati Azam yuko juu?
Siku zote, ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku zote ukiwa ndani ya nyumba, mwanamke lazima awe wa kwanza kwenye kuamka, mwanaume ndo anafuata. Kwa hiyo Azamu namfananisha na mke wangu ambaye amelala, yeye ameamka sasa kwenda kupiga na kufagia pamoja na kunipikia chai ninywe mumewe na kunitengenezea maji ya moto niweze kuoga niende kazini. Kwa hiyo mimi sishangai kukaa pale juu. Sasa leo namuoa rasmi.
Lakini Waswahili wanasema mahesabu ni asubuhi, jioni ni nani. Sasa wewe mwenzako kama anaongoza ligi huoni kama ndo tayari ushapotea?
Na utapigaje mahesabu na wakati hata chai hujanywa? Akili zote unaweza kukuta zipo huko. Sababu ukinywa chai ndio huwaga inachangamsha ubongo, akili inakuja hapa, baada hapo ndo unapiga hesabu zako. Hujanywa hata chai, hujapiga hata mswaki, hesabu gani unapiga wewe? Kwa hiyo hamna hata hesabu. Kama unabisha leo namuoa Azam, na nikipanda pale juu wa kunishusha sasa hivi simuoni. Sasa hivi nikipanda pale juu nikuwashe indicator kwamba sasa ni bye bye, nikuwatimulia vumbi waliokuwepo chini huko, nikuwadondoshea kifusi na mawe na wafukia na timua vumbi, hawataonekana tena.
Ndio, leo unaingiaje sasa katika mchezo wa leo dhidi ya Azam FC ambao wanachezea katika uwanja wao wa Chamazi?
Kwanza kwa sisi Wahehe, yani ukimpiga mtu kwake nyumbani kwake kwanza inaleta raha, tofauti na ukimpeleka nyumbani kwako ukimpiga utaonekana umemuonea. Sawa. Hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au popote ilipo, ukimpigia mtu nyumbani kwako, yani unaonekana unakosa. Ila ukienda kumpigia kwake inaonekana huyu alianza kukusakama taka nyumbani, mmegombana gombana mpaka nyumbani kwake. Kwa hiyo leo Azam kunileta nyumbani kwake, nitampiga kipigo ambacho kimemsababisha kimbia kule Taifa, nitampiga kipigo ambacho kimemsababisha kimbia Uhuru, na kuja kumpiga na nyongeza nyingine hapa hapa nyumbani kwake. Kwa hiyo hii ya leo inaleta la, kwa sababu namwachia maumivu. Angekuwa Taifa kule, maana ningemwachia maumivu atashindwa kutembea, na huku kwake mbali Chamazi, ndio maana nasemaga nje ya mji wa Dar es Salaam. Kwa hiyo angepata tabu. Sasa nikimpiga kwa nyumbani kwake, najua atatoka na chechemea na bunzo bunzo miguu, ataingia ndani mle analala, kwa sababu hao Azam analala ndani mle ndio wanamolala. Kwa hiyo nikimpiga hapa najua atachechemea chechemea na kuingia ndani alale salama usalimina. Kwanza mechi ya leo hakuna mechi yenye umuhimu kama hii, kwamba nampiga kuchukua pointi 3.
Hii ndo finali.
Yaani nampiga kwanza kuchukua pointi 3, nampiga kwanza, nikimpiga naongoza ligi, nampiga aliweza kumzunguko ule uliopita, ligi iliyopita ile, msimu uliopita alinipiga mzunguko wa kwanza goli moja huyu, tukatoka sare mzunguko wa pili na mvua inanyesha kufa mtu. Sasa leo nataka nimshikishe adabu kwamba wananchi tumekuja kwa nguvu zote, tunatumia squad na tutamtembezea squad ya kufa mtu. Yaani hatoki leo hapa, Azam leo hatoki. Nataka tumwambie kwamba yeye kazi yake kuuza juice kwenye mpira, huku mwanaume yupo mwacha atangaze soka. Na ndio maana hawa wote ambao wanakuja wanajaribu kucheza na Yanga, yani wanajaribu kuifunga Yanga, lakini washachemka mpaka sasa hivi. Kama unavyoona juzi ile sare yule na Mungo yule mlima Korosho yule amepata sare mpaka leo anashangilia, lakini Metacha Mnata akasema wananchi tulieni, nimuonyeshe kazi kwamba mimi nimekuja kuichezea klabu ya Yanga na tunataka tuchukue ubingwa bila kufungwa. Subiri nimeiona. Baba, ule mpira ulipigwa misili ya Samtela, Metacha Mnata aliufuata mpaka Kashasha aliulizwa, Kashasha unasemaje kudaka kwa penatio? Akasema wataalamu wanasema imfiti boboli. Mpaka leo najiuliza imfiti boboli ni nini? Kwa hiyo leo hii sasa yani mfiti bobo ni kitu kilichokufa kufa.
Wanasemaje kama ile wewe?
Yani ni mpira uliopigwa ukafia kwenye mikono ya Metacha. Ingawa wale Simba kule juu alikuwa anashangilia, refa alikuwa anashangilia yeye mwenyewe kwamba leo Yanga hajawahi kufungwa, maana Tanzania ambayo hajafungwa mpaka sasa hivi ni Yanga. Wao wengine washadundwa dundwa sana mikoani huko. Kwa hiyo ambao hajafungwa mpaka sasa hivi Yanga. Niwaambie tu wanaotaka kuifunga Yanga, yani inaonekana imefungwa Yanga. Yani ni sawa ukachukua ndoo ya maji, ukaenda kuchota maji bombani au kisimani, ukaanza kujaza kwenye tenga la nyanya, kwenye tenga la kubebea nyanya ile. Sasa sijui kama utajaza, utakesha hapo. Kwa hiyo Yanga mwaka huu tunataka tubebe ubingwa bila kufungwa. Labda sare, na sare hizi ni mahususi. Tunataka tumuoe Azam leo. Tumevaa suti. Lazima kama unavyoona na suti mimi. Lazima nioe Azam leo.
Utopolo, unakosikia labda wenzetu wakiwa wanabadilisha gari kuelekea Mbagala, sisi tunabadilisha ndege kuelekea Niger. Una nini cha kuzungumza?
Kubadilisha ndege? Kwani kaenda wapi?
Nigeria.
Kaenda kufanya nini yule? Kaenda kuzurura yule.
Kucheza mechi za kimataifa, wanasema wao kimataifa.
Nani kimataifa? Ngoja nikueleze, watu hawajajua.
Mwakilishi wa nchi.
Wakati nchi gani?
Mwakilishi wa nchi.
Labda mzululaji wa nchi. Maana mpaka sasa hivi mechi ya kimataifa itoke wapi?
Mechi ya kimataifa wanaenda
Juzi wale jamaa wakati kabla hata ile ratiba haijatoka kwamba wanaenda kucheza na Simba, wale mabana walikuwa wanajua labda Yanga akabeba ubingwa wa nchi hii, wanaenda kukutana na Yanga. Waliweka kambi, wakaona hii timu inaokuja ni hatari, inajulikana Afrika Mashariki na Kati na duniani.
Habari hizo ulizitoa wapi?
Sikiliza sasa nikwambie, walisema kwamba labda naenda kukutana na Yanga, wakaweka kambi, anasema nakuja kukutana na watu ni hatari. Unaona bana, wakaweka kambi. Sasa baada ya yale sio wale kafu sio FIFA kutoa tamko kwamba naenda kukutana na Simba, wakavunja na kambi yenyewe, akamwambia mnakuja kukutana na watu ambao hawajui hata mpira, wakaenda kienyeji, wakavunja na kambi yenyewe. Kwa wale wanaenda kuzurura. Baba kule 7-5 hapa, kama unabisha ndugu yangu, nitafute siku ambao huko alikokwenda kuzurura akirudi, naambie uniulize bwana, mbona hajafungwa saba? Ana saba, anakula saba kule. Saba zinamhusu. Hana mpira yule. Hana kimataifa yule, hana lolote hapa penye kubeba ule ubingwa. Kubeba beba unaona na TFF. Yaani msaada tu kubeba beba Rose Muhando kwa unaona refa anawabeba na wabeba kwa kiasi kikubwa. Sasa kule hakuna TFF, kule kuna CAF na FIFA kule. Watapigika kule saba, wakija hapa anachezea nne, biashara imeisha. Wapa hapa wale. Na ndio maana
Timu wanaocheza nao ni Changa.